Hii ni BMTV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Kama unampenda Yesu punga mkono. Nawapenda sana. Kwa majina naitwa Petro Ngongolo toka huduma ya Overcomers pale Mwambao, ambayo iko chini ya mpako mafuta baba yetu Bishop BOAZ SOLLO. Nafarijika sana toka nilipojiunga huduma hii, ninafarijika kwa sababu naweza kutoa mawili matatu. Kabla sijajiunga huduma hii nilikuwa choka mbaya, lakini ile choka mbaya toka 2011 niliposema na kanyaga madhabahu ya Overcomers, siko choka mbaya hapa. Kwa hiyo huwa nashika neno moja ambalo lipo kitabu waraka wa Petro wa kwanza ile sura ya 4 mstari ule wa 2. Ile neno huwa linanishika sana kwamba kwa sasa, kwa sababu nimeokoka, wakati wangu uliobaki mimi nitamtumikia Mungu. Wanawasalimia watu wa Mwambao, na wanashauku kwamba angalau siku moja au ndani ya mwezi wa 6 mwishoni baba askofu akatia mguu mahali pale. Kwa hiyo nawapenda sana, Mungu awabariki na awatie nguvu.
Sana kazi njema, Mungu azidi kukubariki kule. Aile, ametaja neno choka mbaya. Hebu nitoe fursa. Kuna mtu hapa alikuwa choka mbaya, lakini sasa hivi anasema Mungu ameniinua, maisha yangu yamebadilika. Nikupe fursa ya kushuhudia. Mtu mmoja au wawili, kimbia uje hapa. Ulikuwa choka mbaya kiuchumi na pengine afya. Haya, karibu. Haya, sema tu kwa kifupi.
Asante, mimi namshukuru sana Mungu wa kama baba nakushukuru na ukaliaga na kuogopa. Wakinisema nafungaga midomo wasikusema. Nilichoka, alikuwa mume wangu watoto, nilikuwa kicha, lakini nimepona kwa wewe. Mkazane mahali hapa msiondoke.
Ulikuwa kichaa kivipi? Njoo, njoo, njoo. Ilikuwa kichaa.
Nilikuwa nafungwa mizimu ya babu na bibi. Baba na mimi sisemaji kwa kweli. Haya.
Walikuwa nakufunga mikono na miguu.
Miguu, mume wangu alikuwa mvumilivu, mume wangu. Pepo kamnyonga. Sasa mimi naomba maombi yenu, ukoo wangu.
Ndio.
Wazuri sana, kwangu alinipa nyumba ninakaa. Pepo anamnyonga alikuwa Mkristo. Mimi nikasema mimi nasimama na Yesu. Baba kama hivi. Baba Mungu akubariki. Baba kama Mungu awabariki.
Haleluya. Ndio maana namuona huyu mama ana furaha kila mara. Haleluya. Alikuwa anafungwa kamba, kamba hizo zimekatika, pepo ya ukoo hayo yashindwe na Mungu aokoe ndugu zako kupitia wewe, ndugu zako wazidi kuokolewa. Ubarikiwe. Uwe na amani kwa jina la Yesu. Haya. Aha. Na wewe ulikuwa choka mbaya?
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Isaya. Toka nilipofika katika hii huduma nimeuona mkono wa Bwana, kitu cha kwanza. Na ninapoingia nakumbuka kipindi hicho huduma ilikuwa inafanyika pale IYDC. Nilikuwepo ni mtu ambaye ni kichaa na nilikuwepo ninadondoka na kifafa sana sana sana. Lakini kuna siku moja baba alikuwa kwenye redio akasema anamuona kijana mmoja na binti mmoja wanaumwa na wapo sehemu mbali, ngoja kwanza niwaponye hawa watu. Halafu Alhamisi waje kwenye madhabahu. Na kweli ilikuwepo vurugu kubwa sana, na nilikuwepo nichoka ambaye hata kusoma Biblia nilikuwa nashindwa. Hata hivi mnavyoniona nilivyong'aa hivi nilikuwepo yani ni mtu ambaye sieleweki.
Oh, piga makelele. Alafu nani anaelewa huyu ni bwana harusi mtarajiwa? Hivi karibuni tutakuwa na harusi yake hapa. Haya, malizia.
Basi kwa hiyo baba wakati ambapo amesema hivi kwamba nije pale IYDC, nilienda na akaniona. Akasema hivi kwamba kuanzia sasa hivi ni mizimu ya babu yako na bibi yako, ninaichinja, ninakuweka huru, lakini tumika katika hiyo huduma.
Pale nilivumilia sana, nilikuwa ninavaa ndala mbili dogea, nyekundu, nyeupe, na nguo zangu zilikuwa zina kilaka. Kwa hiyo kupitia hii huduma jamani, ninawashauri angalieni lile ambalo mtumishi wa Mungu anasema. Huyo amekuja. Nyinyi wa Tanzania, nyinyi wa Tanzania, nyinyi ni mashahidi. Wakati
Hebu waambie Kihehe kidogo. Waambie Wakihehe wa Tanzania. Sema. Sema umesahau Kihehe.
yunyenye avana vapa Tanzania ipa yunyenye mvashahidi. Kabla imagaba isimlale stawi pa baba, kulikuwepo na wachawi wengi sana hapa. Lakini kutokana na huyu baba alipofika na ile ndio alifukuza wachawi wote, na mpaka sasa hivi watu walikuwa wanasikiliza Bongo Flava sana, lakini sasa hivi radio Overcomers na radio za dini dini wanasikiliza sana. Kwa hiyo nilikuwepo tunataka niwashauri ndugu zote mlioingia katika hii huduma, ng'ang'anieni kama Yakobo. Yakobo aling'ang'ania mpaka akapata muujiza wake. Mungu awabariki.
Asante sana Isaya, Mungu akubariki. Hey, leo nimepata shuhuda za vichaa wawili waliokuwa vichaa wamesema wenyewe. Sasa mambo yamekaa vizuri, piga makofi makubwa. Ngoja nitoe fursa ya upendeleo. Kuna mtu ulitaka kusema na ulikuwa choka mbaya, lakini sasa Mungu amebadilisha maisha yako. Unataka kusema, njoo. Njoo. Uko? Aha, aha. Aha. Na wewe kwa kichaa?
Ndio.
Ilikuwa
Nilitoka mimi Isimani ya mguu mpaka huku Iringa.
toka Isimani kwa miguu. Kisa
Nilikuwa nimechanganyikiwa, ila nilikuwa natembea bila hata nguo. Alafu ilipofika 2011 nilikutana na uvimbe upande wa kushoto, wakaniambia hivi nitaenda kufanyiwa operation. Lakini nilipoenda kwa mtumishi wa Mungu Nabii Boaz Solo, huo uvimbe uliyeyuka.